Naibu Rais Rigathi Gachagua na wandani wake wameendelea kushambulia kambi ya Rais William Ruto huku mpasuko ndani ya utawala wa Kenya Kwanza ukiongezeka. Akizungumza Jumapili wakati wa ibada ya kanisa huko Thika, Gachagua alimwonya Ruto kwamba kama chama cha UDA hakitarekebishwa basi anahatarisha kupoteza imani ya watu wa Mlima Kenya na hakuna kitakachoweza kufanywa kuokoa hali hiyo.
I want to ask my brother, my boss President William Ruto, to be cautious and do the right thing. Let's keep our house together. Let us not be destructive. And let us not reintroduce the politics of betrayal.
Akinukuu ugumu aliopitia Ruto alipokuwa naibu rais, Gachagua alisema kwamba hakuna atakayemwamini tena ikiwa ataruhusu wandani wake kumdhalilisha. Gachagua alionya kwamba Ruto anataharisha kupoteza uungwaji mkono wa eneo la Mlima Kenya ikiwa wandani wake wataendelea na mpango wa kumwondoa madarakani.
President William Ruto is the greatest beneficiary of the people of Mount Kenya distaste for betrayal. Our people hate betrayal, and they are very unforgiving if you betray them. I ask my brother President William Ruto not to be tempted to go to that direction, because these people will be very unforgiving.
Aliyekuwa katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala amedai kwamba mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na mwenzake wa Homa Bay mjini Peter Kaluma wanapanga kuwasilisha hoja ya kumwondoa Gachagua madarakani wiki ijayo. Malala amemtaka Rais William Ruto kuzuia mpango huo akisema kuwa utamuathiri pia Rais Ruto katika uchaguzi mkuu ujao.
Hawa watu ambao unataka kutumia kutoa naibu wako wa rais ambaye alisimama na wewe, unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua, kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe.
Kauli za Malala ziliungwa mkono na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, Karungo Thang'wa na Mejja Donk ambaye walisema kuwa kama hoja hiyo itawasilishwa bungeni basi lazima Ruto ameiruhusu na kuikubali.
Tunamwambia impeachment motion ikiletwa bunge, tunajua ni yeye anatumana.
Rais, hata kama huna heshima na kura za Tharaka Nithi, hata kama huna heshima na kura za Murang'a, na kuomba nikiwa hapa Kiambu, hizo kura tulikupatia na kuomba zipatie heshima. Wachana na Rigathi wa Gachagua afanye kazi ile tulimpatia.
Dennis Munyi, Runinga ya KU.
Asked to play for a team.